Kwa taarifa hiyo, wakazi wa wilaya Kilolo mkoani Iringa wametakiwa kushirikiana na serikali katika kulinda maeneo yaliyohifadhiwa ili kudhibiti uharibifu wa mazingira pamoja na vivutio vya utalii ili viweze kuwa na tija katika kuliingizia taifa kipato.
Akizungumzia umuhimu wa utunzaji wa mazingira na utalii, mkuu wa wilaya ya Kilolo Bi Asia Abdallah na mkurugenzi wa wilaya hiyo Bwana Alois Kwezi, wakati wa ziara ya kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo katika hifadhi ya mazingira asilia Kilombero, ambapo wamesema kutokana na sekta ya utalii kuwa ni miongoni mwa sekta muhimu inayochangia kwa kiasi kikubwa, wamejipanga kuendeleza na kuboresha mazingira na miundombinu kwa kushirikiana na wananchi ili kufanya pato la taifa kuongezeka.
Ni mojawapo ya sekta muhimu ambao unaingizia taifa letu pesa ya kutosha, na sisi kama viongozi hatuna budi kufanya kazi hizi za kuweza kuvitambua vivutio na kuweza kuvitangaza kwa jamii ndani ya nchi na nje ya nchi na nje ya nchi.
Na bahati nzuri imekwenda kwenye serikali kuu kwa maana ya kwamba kumeanzishwa wakala wa barabara inaitwa TARURA, lakini tulikuwa tumeshaweka barabara ile ya kutokea Udekwa, kuimarisha barabara hiyo mpaka kufikia hapa kwenye eneo hili ambalo la kijiji cha Udekwa.
Kwa upande wake, mhifadhi mkuu hifadhi ya mazingira asilia Kilombero Bwana Elia Mdeme amesema licha ya kuwepo kwa hifadhi hiyo katika wilaya ya Kilolo, kumekuwapo na changamoto ya ubovu wa miundombinu hususan barabara zinazochangia kwa kiasi kikubwa watalii kushindwa kufika katika hifadhi hiyo, na ameiomba serikali kufanya marekebisho ya miundombinu ya barabara ili kurahisisha ufikaji katika hifadhi hiyo.
Miundombinu kwa upande wa utalii bado haijakaa vizuri. Barabara ya kutoka kwenye barabara kuu za lami zinazotokea Morogoro kuelekea Mbeya au Iringa bado ni barabara ambazo hali yake sio bora, hasa kipindi cha mvua.
Kutoka Kilombero, Clement Sanga.